Vita vya kuwania madaraka vimetimiza mwezi mmoja tangu vilipoanza, huku mapigano yakiendelea kutikisa mji wa Khartoum. Nayo mazungumzo ya amani yanayoendelea mjini Jeddah nchini Saudi Arabia bado hayajazaa matunda ya kusitisha vita kabisa. Wasemavyo wenye busara, wapiganao fahali wawili ziumiazo ni nyasi. Katika muktadha wa mapigano nchini Sudan, nyasi ni familia na raia wa nchi hiyo ambao wanazidi kuteseka kutokana na vita kati ya majenerali wawili wanaohasimiana. Mashambulizi yanaendelea Khartoum wakati wapinzani wakikutana Saudia. Kwa mwezi mmoja sasa, raia wamekuwa wakijaribu kukwepa risasi na kukimbilia usalama. Uhaba wa vyakula na mahitaji mengine ya msingi umeendelea kukithiri, umeme unakatika kila mara, mawasiliano yanatatizika na mfumuko wa bei pia umepanda. Kwa muda mrefu mji wa Khartoum wenye wakazi milioni 5 na ulioko karibu na mto Nile ulikuwa tulivu na tajiri hata katika miongo ya vikwazo dhidi ya aliyekuwa rais wa zamani wa kiimla wa taifa hilo Omar al-Bashir. Mji wa Khartoum wageuka kama mahame, lakini si hivyo tena. Kwa sasa mji huo ni kama mfano tu wa mahame, huku mashambulizi ya makombora na ya angani yakiendelea kuzikumba sehemu mbalimbali. Katika uwanja wa ndege wa Khartoum ni mabaki ya ndege iliyoteketezwa moto. Kwenye mitaa ya Khartoum ni ofisi ambazo zimefungwa za ubalozi wa nchi mbalimbali, hospitali zilizoharibiwa, maduka na mabenki ambayo yamefungwa pamoja na maghala ya nafaka ambayo yameporwa. Ndiyo taswira unayokumbana nayo ambayo imesababishwa na vita vilivyoanza Aprili 15 kati ya jeshi la taifa linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah na naibu wake wa zamani Mohamed Hamdan Dagalo anayekiongoza kikosi chenye nguvu cha wanamgambo wa Rapid Support, yani RSF. Kulingana na shirika linalofuatilia machafuko yanayohusisha silaha kama bunduki, mapigano hayo tayari yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 750. Maelfu zaidi pia wamejeruhiwa na tayari takriban watu milioni 1 wameyakimbia makwao, wengine wakikimbia nchi jirani kama Misri, Ethiopia, Chad na Sudan Kusini.